Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Sabra, baada ya kuzaa sasa hivi naona anachukua nafasi hii sasa kuanza kutuambia matukio tofauti tofauti ambayo alikutana nayo kipindi yupo na ujauzito.
Yep.
Anasema alihangaika sana kwa sababu alikuwa hataki na marafiki zake pia walikuwa wanamshauri sana afanye juu chini tumbo waandishi wa habari wasilione.
Okay.
Lakini vile vile ameweza kuelezea jinsi ambavyo mtoto wake, tabia gani ambazo mtoto wake alikuwa anazionesha kipindi amembeba tumboni.
Okay.
Vile vile yeye alidevelop tabia gani? Kwa sababu unajua mtu akiwa na mimba kuna development ya tabia zingine ambazo zinaibuka, kula udongo na kula nini, wengine wanakunywa mabia.
Kana mimba na tabia za ovyo ovyo. Akaja kula udongo mara.
Tulimwona nani huyu Aunty Ezekiel,
Ezekiel anashushia mdogo mdogo.
alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaenda baa na kunywa bia na nini mdogo mdogo, vitu kama hivyo.
Mdogo mdogo.
Sasa Sabra naye pia ameweza kuelezea jinsi tabia gani ambazo alidevelop, mtoto wake alikuwa anapenda nini hasa, jinsi ambavyo marafiki zake walikuwa wanahangaika kuhakikisha kwamba waandishi wa habari mashakunaku wa Mbeya wakina Juma Lokole hawalioni tu tumbo,
Tumbo lake. Anajificha, anajitanda hata manguo, yani kila kona.
anajificha.
Ya, kwa maana yake mtu akasema
Kumbe ndio maana hata alikuwaga anaenda live anaongea huku anaonekana kama ametoka kuamka. Kwa hiyo maana yake huku panakuwa amejifunika shuka alafu amebakiza shingo.
Amejifunika
Watu waanza, labda ametoka kulala, hana mimba huyu.
Anakuwa anaongea. Anataka kulala huyu, hana kitu chochote. Anamuuliza una mimba?
Kumbe mimba anayo.
Sina mimba. Anaweka ask me a question, anauliza.
Au ndo haya haya ambayo ulikuwa unayaongelea wewe kwamba ukiwa mjamzito ni vizuri sana kuficha mimba.
Yeah, so, kwa mfano mtu kama huyu sasa, alafu tena bado ana watu ana mke mwenzie, mke mwenzie anaweza sifanye hivyo, ila wakafanya wengine, ila akaonekana na mke mwenzie.
Anaweza kapiga ndumba yule. Amefanya mke mwenzie.
So alikuwa na bifu na mke mwenzie, alikuwa anasema anaweza akabeba mimba, hasa ameonekana na mimba afu mimba imeharibika, kumbe mke mwenzie ndo kamfanyia hivi na hivi. So unajua watu wagana, watu wenye roho za husda, roho mbaya, za kichawi waga hawakosekani katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo ndio maana alikuwa makini sana kuionyesha mimba yake, acha nifiche ili wao na yani hata kama kina Juma Lokole, nakumbuka hata ilikuwa kuna ICU wakina Juma Lokole walimfuata na kama alikuwa kwenye ndinga, amekaa akajitanda nguo vile vile, alafu manguo mengi, alafu akaficha, yani katoka sura yenyewe kwanza akaficha, yani hataki hata aonekane.
Manguo mengi.
Kwanza kuongea kama alikuwa amegoma kuongea, alikuwa tu yani wakawa wanamuuliza, walimbembeleza sana hadi kuja kuongea, yani aliongea kwa yani kidogo sana, lakini walijitahidi sana, walimkomalia pale, yani jamani ongea basi ongea, lakini kajitanda manguo mpaka akajifunika mpaka uso, alikuwa tu anaongea kwa mbali sana. Lakini ndio hivyo, alikuwa anaficha tumbo lake lisionekane.
Sasa hapa Sabra bwana ameposti hapa picha, enzi hizo yuko mjamzito. Kumbe na picha zilikuwepo nyingi tu.
Nyingi sana.
Akaja akaandika kwamba sema mwanangu, ulikuwa unapenda bata sana. Hakuna kulala, nilikula na kutembea. Nimemchosha sana, kwamba nimekuchosha sana hot trainer na makeup sijui na nani huyo mtu wa makeup, mtu sijui na nani.
Labda ndio alikuwa anatembea nao sana.
Alikuwa anasema kwamba hakuna kulala, ni full kutembea kula bata.
Kwa mtoto akikaa mtoto anamvuruga tumbo.
Unakaaje hapa wakati mimi nataka bia?
Mtoto anakuwa anakupelekesha anavyotaka yeye.
Unakaaje hapa wakati mimi nataka keki?
Kwa mtoto anamwambia twende katembee. Twende Kariakoo. Twende wapi? Yaani kila sehemu, yani akikaa tu anatamani tu kutembea tembea.
So anasema kwamba sema mwanangu ulikuwa unapenda bata sana. Anasema na nimewachosha wengi mno. Sana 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 sana. Haikuwa rahisi, ila haikuwa rahisi pale tunapotakiwa tulifiche tumbo watu wasilione, hasa waandishi wa habari. Naombeni radhi sana, nikiri na wapenda mno, sina cha kuwalipa rafiki zangu kwamba acha muda uongee.
Ongee. Kwamba mjitahidi sana kuficha kwa waandishi wa habari, wanakuja, okay, huyu hapa atachukua tumbo langu na analificha.
Wanatuogopa sana sisi.
Yupo lazi hata kama yupo lazi hata kama hujananili hajajitanda nguo, akikuona unakuja alale kifudifudi.
Eti hapa atachukua tumbo langu.
Alifiche tumbo lake, alalie tumbo, asema huyu asinione. Yaani piga garagaza, msitaki anione huyu jamaa. Kwa hiyo yupo lazi afiche tumbo lake ila usimuone. Analala hata kifudifudi. Cheza na wanawake hao, hatari sana. Nilikuwa kwa makini sana.
Kwa makini sana.
Linda sana, linda tumbo lako wasilione wachawi.
Waandishi wa habari. Unajua waandishi wa habari ndo hao hao wachawi.
Hao ndo wachawi. Ndo wachawi hao hao. Ukuta ametumwa. Wewe nenda kachukue picha yake uniletee hapa, mimi kafanye kazi. Kachukue picha yake, mimi nitakuja tufanyeje hapa 50,000. Nataka tu picha tu ya tumbo la ile mimba. Alafu unapelekea kule enda kufanya maniaje niaje.
Huyu hapa mwingine, huyu hapa akasema kwamba na bili ya maziwa, huyu anaitwa Kaiser. Anasema na bili ya maziwa. Nishakuwekea. Anichoshe kwamba anichoshe zaidi bila kusahau adau. Nini adau?
Dau.
Sijui vyakula sijui.
Unajua na wao majirani.
So huyu hapa ni pia alikuwa ni rafiki yake ambaye ni miongoni mwa watu ambao walichoshwa kipindi Sabra na ujauzito. So anasema kwamba na bili ya maziwa nishamwekea, anichoshe zaidi bila kusahau adau. Sabra akaja akasema kwamba najua uliniambia vidudu mpaka kwamba najua uliniambia vidudu mpaka chuo vile au sijui misemo yao wanajua na wenyewe bwana. Kwa sababu kwamba mtoto akifika miezi 6 tu weka nyingine mama. Sabra akasema mtaniua.
Mungu ameshafungua kizazi. Wewe ni kupiga watoto kwa sababu ulikuwa na uhitaji wa watoto na Mungu ashakufungulia mlango, basi piga watoto.
Piga mfululizo huwezi kujua uko mbele. Alafu nasikiaga ambao unakuta wanachelewa kuzaa wakija kufunguka gani moto.
Waga ni hatari sana. Kizazi kifunguka waga ni anazaa sana sana. Kwa huo tu unajikuta siku tu unakutana na mume wako hata kama ilikuwa sio siku za hatari, sio mimba. Yaani mimba mjua mimba, utakuta anazaa hata watoto 8 sasa hivi hapo Sabra. Mungu ashamfungulia mlango. Kwa hiyo yes, ni juhudi yake sasa yeye inahitaji ulikuwa unalia mtoto basi na kufungulia kizazi za watoto sana. Vizuri, vizuri azae.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba Mama Batsam pua nayo haikuwa nyuma. Sanjago na mami yake Sabra eti ana pua kubwa.
Pua yake si aje eti kubwa sana, si imekaaje? Haya bana.
Sasa eti Mama Batsam pua nayo haikuwa nyuma.
Ilikuwa mbele.
Alafu hapa naona Sabra akaja akacheka kweli kweli.
Anafurahi tu sasa hivi. Ni mtu mwenye furaha, mwenye furaha tu kwa sababu ana mtoto wake, hawazi, hayo hakuna mtu anayekuja kumuongea, si hapa na mtoto wangu mimi.
Na shida na mtoto wangu.
Fresh.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba we dada, hongera sana, nilisisimka na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako. Mungu akutunzie kichanga chako. Sasa kwamba ila wanawake bwana, muwe mnawazalia waume zenu, sio mpaka mletee wake wenza ndio mzae. Ila hongera sana Sabra. Maana huyu hapa anaamini kwamba alikuwa hataki kumzalia, alikuwa anafanya makusudi.
Alikuwa anafanya makusudi kwamba sitaki kuzaa, sitaki kuzaa.
Kuna wengine wa hivyo?
Lengo lake sasa ni nini sasa? Kwa nini uache kumzalia mwanaume wako?
Kuna wengine wa hivyo ndugu yangu.
Kwamba au ana mpango mwingine kama mimi nataka nije, mimi na mpango wa kuachana naye, siwezi nikazaa naye.
Unakuta anamkomoa. Lakini unakuta pia wa hivyo unakuta ana mtoto yeye, ana watoto hata wawili.
Hata nje huko pembeni. Okay, kweli.
Kwa unakuta anavunga tu.
Sina shida si ya kuzaa mimi.
Sina shida kuzaa. Najua zile.
Kweli.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.